Okay. So hi guys, it's your girl Kazuri Amo from Kazuri Media. As you can see, tuko Msizwa Lounge. Yeah, this is Dar es Salaam, Tanzania. And this is the after party show ya Eric, the stadium tour show that Eric is doing in Tanzania. Eric is a comedian from Kenya. Eric Omondi, the famous one, the president of comedy, yani rais wa wacheshi. Everyone knows this. And today he made history in Dar es Salaam, Temeke. Temeke. Today, over 50,000 guys. The stadium was packed, packed with guys just to come and laugh because of who Eric Omondi, famous president of comedy from the 254. And above it all, niko na MC mkali sana pia from Bongo.
Wow.
Ama vipi? Nipe mbili, nikuonyeshe moja ya Kenya.
Nikupe
Mbwegze, wanasema Mbwegze.
Mbwekse. Oh, wow.
Yeah, Mbwegze, amazing.
Amazing mambo.
Poa sana, niambie.
Sure. Poa, mambo yanaendaje?
I'm good, yeah. How has it been?
You're most welcome in Tanzania.
Thank you so much, so much.
I'm happy to see you. Wow.
Happy to see you too.
Naam.
Yeah. Imekuwaje sasa working with Eric? Nimeona leo pale stadium what you guys were doing ilikuwa amazing sana.
Yeah. What I can say, cha kwanza ninamshukuru sana Mungu. Yani it's a blessing kwangu mimi kuwork na Eric Omondi. He's an international artist, comedian, lakini kuja kufanya na upcoming MC, it's something very very not possible to happen. Namshukuru sana Mungu, lakini pia what I can say ni kwamba the power ambayo umeiona ndani yangu, power of the talent, lakini power of the respect na power nyingine ambayo tulikuwa nafanya naye mahusiano ya kazi imeletea mimi kufanya naye kazi vizuri, na ndio maana hata amekuja ameadmit kwamba nifanye naye ground. Mimi sikuwahi kufanya kwenye show kubwa ya Uhuru Stadium, ground kubwa, pitch. No, sijawahi.
It's so big, yani, unajua?
Yeah, so it's very amazing na nimefurahi sana. Binafsi I was very happy.
Aha.
Nime connect naye vizuri, tume match na kwenye ground tume perform.
Yeah.
That's all.
So Eric ni mtu very easy kuwork naye.
When you speak of easiness kuwork na Eric, kama you're really talented and really committed. Ukiwa talented na committed and you have the fear of God.
Okay.
Unajua Eric ni mtu wa Mungu. Yaani ukiwa una kipaji lakini uko committed, lakini kama una hofu ya Mungu ni vigumu kuwork naye. Kwa hiyo ukiwa na hofu ya Mungu, ukiwa na vipaji na nini, it's easy to work with him.
Sana. Yeah. So ni mtu ambaye ako na focus yake, ako na yani ameweka like nataka maisha iwe hivi, nataka nifanye kazi hivi.
Yeah, that's
So you have to be focused, you know what you're doing, mtu unajituma, then you're able to work with Eric Omondi.
yeah.
Wow, that's so awesome, that's so awesome.
Yeah, sure. Yeah.
But jamani, ni shughuli sio? Nimeona stadium imejaa sana, imejaa sana, and also there were so many sponsors, unajua?
Yeah.
Yeah, Eric ni ambassador wa watu vitu vingi ama?
Stadium. Yeah, Eric kwa Tanzania ni ambassador au ni balozi wa manispaa ya Temeke. Amepewa balozi huo last month, lakini pia kuwa na masponsors kama Lato Milk, Pepsi, Equity Bank, SportPesa ni watu ambao wameona the power of Eric kwenye industry na wameona kwamba ni namna anaweza akatumia kupata wateja wake.
Yeah.
Umeona hivyo basi, yani ni vitu ambavyo Eric amekuwa navyo, ameviintroduce, na ndio maana tukapata wale sponsors kwa ajili ya event. Kwa hiyo naweza nikasema ni kwamba it's because of the power ambao alikuwa nao yeye mwenyewe ndani yake kuweza kuchukua watu kuja na nini na kufanya nao kazi.
Okay. So kwa hivyo unaweza sema kwamba talent inalipa. Wewe ukiangalia it pays, sio?
Yeah, talent pays. Talent pays a lot.
Like uwe humble, patient na nini, mwisho inalipa.
Sana.
Okay.
Yeah, sana. You cannot expect this time meya nimekutana naye, meya wa halmashauri ya manispaa ya Temeke, Mheshimiwa Abdalla Mtinika, ameniambia kwamba you boy, you are talented, uko committed, keep on.
Yes.
Ameniambia, amesema kwamba you are very far. Mimi kwa sababu niliahidi pale mbele nikasema kwamba after 5 years to come or 6, mimi nataka niwe na host BET, sio no most, yeah.
Inshallah.
Nataka
And trust you me, it will happen. Ama ni vipi? It will happen.
yeah.
Yani believe, believe.
Yeah. Oh. Yeah, I know that will happen now.
It will happen. Trust you me.
Yeah, sure.
Na tutasherehekea because also Eric ametoka mbali sana. Did he know atafika hapa, but because ame keep pushing, pushing na pushing na pushing, ndio maana amefika hapa and he's gone like past the borders. Saizi ana make history Tanzania. It's not that Tanzania doesn't have comedians. Wapo na comedians, but there's something wameona in Eric ambayo imefanya yani yeah.
Yeah, sure. Wampe ubalozi na kufanya naye kazi. Despite we all East African na nini, we all Africans, lakini kuna utofauti ambao unakuwa nao, unakuwa ni tofauti na wengine. Ndio maana hata amepata kazi, opportunity na nini. Yeah. That's all I can say. Eric is best.
Sasa wewe MC mkali, what's next for you?
Yeah.
Ama inakuwaje? Shughuli vipi nini?
Mimi sasa hivi nasubiri kwamba sasa hivi naingia kwenye night party. Tunaenda kufanya night party after the event of today in afternoon. Tunakwenda kufanya night party, anaenda kutambulishwa kwa watu rasmi, watu wengine ambao hawakufika. Tutakwenda kufanya party hapo, tutapati naye, tutamaliza. Mimi naendelea kuifunction kama kawaida. Tukikamilisha basi Ndio kwenda kupumzika, tuanze na majukumu mengine tena.
Oh.
Ila hopefully nita visit Kenya for the other events, yeah.
Inshallah. You're so welcome. Nimekwambia karibu Kenya.
Thank you.
You have to come to Kenya so that you also meet other comedians na wasanii wengine too.
Yeah.
Yeah?
Yeah, that is what I can see. Yeah, that is what I can see now. Natakiwa nije Kenya, nione wasanii wengine, tukutane nao, tufanye kazi. Yeah, that's all.
Okay, sawa basi. Na if they want to maybe kukupata wanakupataje?
Okay. Kwenye Instagram yangu unaandika tu MC Mecky unanipata, and that's all. Ukija kwenye Instagram yangu MC Mecky, basi unanipata. Pale itakuwa ni rahisi, unapata contacts, unapata email na kila kitu. Yeah, that's all.
Okay. Guys, so mmesikia MC Mecky, the next BET host nawaambia.
Wow, yeah.
Sio ama vipi?
Yeah.
Yeah, an amazing person, amazing, amazing person, right?
Let me get Woo!
Yeah, and guys, that's it.
Yeah, thank you very
Be sure to like, share and subscribe. Now tunaenda kujienjoy Msizwa hapa mall, jamani, Msizwa Lounge, si mall, lounge. Now tunasherehekea whatever Eric has done. It's your girl Kazuri Amo. Stay locked.